Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi. Hii ni siku nyingine na huu ni wakati mwingine kabisa. Karibu katika kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo sasa yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio sehemu pekee ambapo utakwenda kuzipata taarifa za michezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia Kamera ya Mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika na zikiwa na ukweli na uhakika. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Yes, leo bwana tuko pale Young Africans ambapo Gamondi bwana ambaye ndo kocha mkuu wa Young Africans ampeleka Maxi Nzengeli ufukweni dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Nisikilize kwa makini taarifa hii niweze kuambia ni kwa nini kocha Gamondi ameweza kumpeleka Maxi huko ufukweni. Habari kamili bwana ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, raia wa Argentina, ameamua kuwapeleka ufukweni wachezaji wote wa kikosi hicho akiwemo Maxi Nzengeli, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Yanga ambayo imeanza msimu huu kwa mafanikio kutokana na kutoa vipigo vizito katika ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika. Septemba 16 mwaka huu inatarajiwa kuwa ugenini kupambana na Al Merrikh ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza. Sasa baada ya mchezo huo bwana ambao umepangwa kupigwa nchini Rwanda, timu hizo zinatarajiwa kurudiana jijini Dar es Salaam Septemba 30 mwaka huu 2023, na mshindi wa jumla atafuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo, huku atakayepoteza safari itaishia hapo kwa msimu huu. Sasa kocha huyo bwana ambaye anaonekana amepania kuweka rekodi ya Young Africans kushinda ama kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, juzi aliwapeleka wachezaji wa timu hiyo gym katika viwanja vya Gymkhana, huku akipanga kesho kuwapeleka ufukweni ama ufukwe wa Coco Beach kwa ajili ya kujenga stamina zaidi. Kocha huyo bwana Gamondi ameliambia gazeti la Sports Extra kwamba hawatakuwa na muda wa kupumzika zaidi ya siku za weekend pekee, kwa kuwa mikakati yake ni kujenga timu imara itakayoshindana na kupata matokeo bora wakati wote. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema kocha Gamondi. Ni hivi alichokisema na nukuu, amesema kwamba wachezaji ninawapumzisha siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu asubuhi tunafanya mazoezi ufukweni kwa ajili ya kuongeza stamina katika miili ya wachezaji wangu. Safari yetu iliyo mbele ni kubwa, hatuhitaji kukaa kusubiria ratiba zifike ndio turudi kujipanga. Tunachokiangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kupata matokeo mazuri kwa kuhakikisha timu yetu inakuwa imara muda wote. Ndio maana ratiba zetu tunaendelea hatujasimama. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi. Sasa Gamondi bwana amechukua hatua hiyo ikiwa ligi kuu bara imesimama kwa takriban wiki mbili kupisha ratiba ya mechi za timu za taifa kufuzu mashindano ya AFCON. Hii ni habari kutoka pale Young Africans ambapo mtu mzima kuitwa kocha Miguel Gamondi ambaye kutoka pale nchini Argentina, yeye ndio kocha mkuu wa Young Africans na amewapeleka wachezaji wake huko ufukweni kwa ajili ya kuweza kuongeza stamina na kuweza kupata nguvu fulani hivi ama kuongeza tekniki za wao kuweza kupambana na Al Merrikh, ambapo mchezo huo bwana utapigwa pale Rwanda. Rwanda pale ambapo sasa ndipo ambapo kitakwenda kuumana huko, na Young Africans watafunga safari na kuelekea huko. Lengo ni kuwafuata hao mabwana na kuweza kufanya vizuri. Sasa kocha Miguel Gamondi design kama ameenda kuwaweka sawa na kuweza kudhidisha uimara zaidi ili kikosi chake kiweze kufanya vizuri, lakini anatamani kuweza kuandika rekodi katika klabu hiyo ili azidi kusalia hapo katika klabu ya Young Africans.
Dondosha komenti yako hapo chini kama una lolote. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kutoka pale Young Africans, ambapo kocha Miguel Gamondi bwana amefunguka hayo kuhusiana na mtu mzima Max Nzengeli pamoja na timu nzima jinsi gani alivyoiandaa. Asante na endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo.